Ukilifuatilia sana ili sakata kati ya wasanii na wananchi, unajua kwanza huwezi kugombana na mwenye nyumba. Wewe msanii mpangaji, mwananchi ni mwenye nyumba. Alafu hata sisi watu wazima tunakwambia unaanza kulamba uzi ndio upitishe kwenye tundu, au lambi tundu ulipitishe kwenye uzi. Na kuna muda inatakiwa hata kama umesoma inatakiwa itumike busara zaidi kuliko elimu. Kwa hiyo mimi hili swala la wasanii na wananchi naviona kila msanii anapaswa kusapoti kitu anachokitaka, lakini wananchi wanacholalamika sio hicho ambacho wasanii wanalalamika. Wananchi wanasema kwenye mambo mazito wasanii hawawabebi. Yaani kuna mambo mazito yanatokea, nyi wasanii mnatuma challenge zenu, huyu kakatika, huyu iweshe iweshe iweshe, yaani hicho ndo anacholalamika. Lakini kuna masuala ya msingi, kwa mfano kusapoti chanjo, kuna vitu vya kusapoti, nyinyi hamuonekani. Ndio maana unaambiwa sasa hivi hapa sisi comedy tuko fresh, watu wanatuelewa, sisi tunawapa material. Alafu sisi kutukana tumezoea. Unaweza ukanitukana mimi tusi jipya, mimi nimezaliwa Magomeni. Tusi jipya mimi silijui na wewe ulijui. Kwa hiyo cha msingi wasikilizeni wananchi wanasema nini. Msiangalie naendesha nini, angalieni wananchi wanasema nini.